Yes, ile siku ambayo nimekuambia tarehe 7 mwezi wa 7 2022, siku ya Sabasaba ni leo kwenye viwanja vya Sabasaba pembeni kabisa na Meet Your Star, na tumekutana na brother hapa ametinga uzi wa Mwananchi. Of course ni Mwananchi. Wananchi sasa hivi wanajigamba sana of course mitaani, jezi za kutosha sana tofauti na upande wa pili. Na tutapiga naye story, ametokea kipande kipi, amekuja kufanya nini pande hizi za Sabasaba. Mambo vipi brother?
Poa, nakuaje?
Safi, na kushikia tu, yani wewe usijali. Unatoka kipande kipi na unaitwa nani?
Mimi natokea wilaya ya Temeke, Buza.
Umekuja Sabasaba special kwa ajili ya issue gani leo?
Mimi kuja Sabasaba kuangalia mandhari kwa sababu siku nyingi sijaja, kwa hiyo lazima nipate mshangao kidogo, mji unaendaje. Unajua unaweza kukaa Dar es Salaam hata miaka 6 7, sawa, hujatembea. Kwa hiyo lazima utembee tembee kidogo ili uangalie mji unaendaje.
Una muda gani hujaifika maeneo haya Sabasaba?
Na miaka kama 7 hivi.
Miaka kama 7.
Kulingana na majukumu yangu ya kazi yanavyonibana. Leo nimepata muda kidogo nikaona sio tabu.
Mazingira unaonaje lakini?
Namshukuru Mwenyezi Mungu kwanza, tutangulize shukrani za dhati kwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Hassan Suluhu kwa haya anayotenda, na Mwenyezi Mungu amuongezee baraka tele.
Okay. Na tumekuona umeshine kwenye jezi ya Mwananchi. Kitu gani kimekupa confidence ya kushine kwenye jezi ya Mwananchi?
Unajua ukiwa raia wa Tanzania kwanza inatakiwa utanguliza kwanza moyo mbele. Kwa hiyo nikiwa kama mwananchi lazima nivae jezi yangu ya wananchi. Mimi ni mwanachama halali wa Yanga, sawa, na nisiseme mengi kwa sababu nikisema mengi ndugu yangu nitajisikia uchungu kidogo. Klabu yetu nyuma iliumba kidogo, ila kwa sasa hivi tuko sawa.
Na labda kiufupi, ubingwa wenu wewe sasa hivi unaongeleaje? Inawezekana kuna watu wanasema kwamba miaka 4 mmekosa, sasa hivi ndo mmechukua ubingwa. Wenzenu wanabeza kwenye hilo miaka 4 mfululizo, wenyewe imekuwa kama ulimbukeni kuchukua ubingwa kwa sasa hivi. Wewe unaongeleaje hilo?
Wao wenyewe walishakaa miaka 4, hiyo japo wameyasahau. Wanajidai kwamba wao sio walienda, wameenda kimataifa zaidi, chafika nusu robo finali. Sisi tushatangulia toka miaka hiyo 72 na 74, sisi tuko robo finali. Sawa. Kwa hiyo sisi sasa hivi sisi tumekaa miaka 4, tumevuta subira, sawa. Ambacho kuna hitaji tumekipata. Na nashukuru Mwenyezi Mungu, hata huko mbele shida yetu sisi tulete kombe la kimataifa lije hapa.
Na sasa hivi Morrison rasmi amesainiwa kwenye klabu yenu. Upande wa pili wanasema Morrison kwamba ni bomu, mmeletewa bomu. Wewe mawazo yako, maoni yako yako vipi kwenye hilo?
Mfamaji huwa haishi kutapatapa hata siku moja. Mwanamke ukimwacha wenzio wanaoa. Sisi yule tulimwacha kwa talaka moja, hatukutoa tatu. Sawa. Kwa hiyo tulimwacha talaka moja, tumrudia mke. Sasa yeye asiyetaka, sisi tunamtaka, na wenzio ambacho wao hakitaki, mwenzao anakitamani kwamba atakipata lini. Kwa hiyo sisi Morrison karudi nyumbani, wasubiri tu mbungi inapopigwa. Wasio na maneno mengi.
Tetesi za usajili kwa upande wako kiujumla zipo vipi? Kwenye klabu yako imeonekana kama kumekuwa na amshamsha nyingi sana, maneno mengi kuhusiana na usajili Aziz Ki, Morrison na wengine, lakini Simba amekuwa kama hapo cool sana kwenye kusajili, wao hapo kimya, usajili wao uko under carpet.
Hilo siwezi kujua, yangu mimi, ya kwangu mimi, ya kwao wao, kila mtu anabaki na yake uvunguni.
J&R Mtita Unisex Saloon. Tunanyoa nywele mitindo yote kwa gharama ya shilingi 2000 tu. Tunafanya scrub kwa shilingi 2000 tu. Tunasokota dread, tunaosha miguu, tunaweka magic, wave, black, bleach, facial na tunapamba maharusi. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama yetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi J&R Mtita Unisex Saloon kupitia 0745 884 112. Wote tunawakaribisha.